Baada ya kubaini kuwa hatakikani katika orofa ya 6 ya jumba la Anniversary, licha ya amri ya mahakama kuagiza arejee ofisini, afisa mkuu mtendaji wa tume ya uchaguzi nchini IEBC Ezra Chiloba amerejea mahakamani kumshtaki mwenyekiti wa tume Wafula Chebukati.
We want the matters resolved, either through courts or whichever means.
Chiloba kupitia kwa wakili wake Andrew Adabwa amewasilisha ombi la kuitaka mahakama imfunge Chebukati kifungo cha miezi 6 gerezani kwa kukiuka agizo la Jaji Stephen Radido alilotoa siku ya Alhamisi juma lililopita, akitaka pia mjeledi huo huo uelekezewe makamishna Boya Molu na Abdi Yakub Guliye kwa kile anachosema ni ukiukaji na ukaidi wa maagizo ya mahakama walipoafiki uamuzi wa kumwachisha kazi kwa muda wa miezi 3 ili kutoa nafasi ya kukamilisha uchunguzi kuhusu matumizi ya shilingi bilioni 46 katika chaguzi za mwaka jana.
I'm told they're locked, so that's fine. I cannot force myself in.
Mahakama ya kutatua migogoro ya uajiri ilimpa Chiloba afueni ya muda siku ya Alhamisi ilipoagiza arejee kazini, huku kesi aliyowasilisha kupinga agizo la kuchukua likizo ya lazima ikisubiri kuamuliwa. Lakini saa chache tu baada ya uamuzi huo, Chebukati, Molu na Guliye walifanya kikao na kuamua kumtema tena kwa muda wa miezi 3. Uamuzi anaosema uliafikiwa bila kufuata taratibu za kisheria, kwani sharti angalau makamishna 5 wahudhurie kikao cha tume. IEBC kwa sasa ina makamishna 3 baada ya Connie Nkatha, Margaret Mwachanya, Paul Kurgat na Roselyn Akombe kujiuzulu. Chiloba amedai uamuzi wa kumtimua ulichochewa na fitina, huku akiibua maswali kuhusu utaratibu unaofuatwa kuchunguza matumizi ya fedha zilizotengewa tume, kuandaa uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti na marudio ya mchuano wa urais mwezi Oktoba mwaka jana.
Okay, see you. Huh?
Jaji Stephen Radido wa mahakama ya kutatua mizozo ya uajiri atatoa mwelekeo kuhusu kesi aliyowasilisha Chiloba tarehe 4 mwezi ujao. Kwa sasa Chiloba atasalia nje licha ya fununu kuwa huenda Chebukati na makamishna wenza wakamfuta kazi kutokana na matokeo ya uchunguzi unaoendelea. Francis Gachuri, Nipashe Wikendi.